Bwana Yesu asifiwe. Najua ni usiku sana, lakini kuna tukio ambalo nimetumiwa, nimeogopa hapa mwenyewe natetemeka. Naomba mamlaka husika ziweze kuchukua hatua. Nimetafutwa na hawa Samaria Wema, nimetumiwa ujumbe huu na videos ambazo zinaonesha muuguzi wa hospitali ya wilaya ya Kibondo alikuwa katika hali ya kumzalisha mama mjamzito. Baada ya kumzalisha sasa, inasemekana kwa mujibu wa hawa Samaria Wema wametuma hizi video, akiwa yuko kwenye procedure ya kutoa kondo la nyuma la mzazi. Walinzi wameingia ghafla akiwa kwenye hiyo procedure, wanamvuta hivyo na magloves akiwa anazalisha mama mjamzito, wanamkamata, wanampiga vibao na nini. Wodi ya wanawake humo kama unavyoona taharuki ni kubwa, hawajali kwamba ni muda huu anazalisha mama mjamzito. Huyo muuguzi anahoji, jamani, kosa langu ni nini? Basi hata wamwache amalize kumhudumia mama mjamzito huyo, ukaisha mama ameshajifungua ndio yuko kwenye process ya kutoa kondo la nyuma. Nadhani wanawake tuliojifungua tunaelewa, lakini watu hawajali, mtu anavuta hivyo. Tunaomba mamlaka husika waweze kuchukua hatua na hata kufuatilia tukio hilo. Kwa mujibu wa Samaria Wema wametuma hiyo taarifa. Kwa hiyo na nimeona nisilale kwa sababu ni tukio limetokea usiku huu wa leo. Kwa hiyo nikaona na mimi ni posti ili viongozi wetu waweze kuchukua hatua haraka, waweze kukomesha tabia hii, lakini pia kuweka utaratibu mzuri jamani. Hata kama mtu anakamatwa, kwa nini mtu asisubiri akamaliza kuzalisha, akazalisha, akamaliza kumsafisha mama mjamzito, sijui mtu akiwa kwenye process anaitwaje tena, akamaliza kufanya kitu chake. Lakini why hivi? Maanake okay, unamkamata huyo muuguzi yuko kwenye hali ya kuzalisha mtu, unamwacha huyu mtu hata kondo la nyuma alijavutwa, hajatolewa, hajasafishwa, mko unamvuta yani kama vile yani sijui ni kitu gani. Jamani, tunaomba mamlaka husika ziweze kutenda haki na kuweza kudhibiti tabia hii hapa. Nimewasilisha jamani, ni usiku. Video yenyewe ndo hizi hapa, naomba mziangalie. Inasikitisha sana sana sana. Hapana, hapana. Mungu atusaidie. Tunaomba viongozi wetu waweze kuchukua hatua.
Jamani, hapa ni hospitali jamani, watu watapata pressure, watadondoka, achaneni.
Acha wapigane.
Sasa simwende tu taratibu. Jamani.
Twende, twende, twende. Njoo twende. Ananipeleka wapi? Njoo twende. Nakosa gani?
Hapa ni hospitali bwana.
Twende basi.
Hapa ni hospitali, acheni bwana.
Sasa twende sasa.
Nendeni taratibu sasa.
Unakataa nini sasa? Nakosa gani? Twende basi.
Tulia sasa. Tulia. Nakutandika mwanangu. Hebu tulia. Bwana nipe hiyo fimbo. Piga fimbo, unaogopa nini? Funga huo mlango.